EATV tumefika baraza la nyumba la wilaya Kiteto ambapo wengi wananchi wenye migogoro ya ardhi hufika wakiwa na kopi za nyaraka, hali inayofanya wakose haki za kisheria kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kutokuwa na nyaraka halisi na kulazimu wakati mwingine kesi hizo kuahirishwa ili nyaraka hizo zipatikane.
Nyie pamoja na wengine wote mtakapokuja, tuje na kama ni vielelezo vya original. Sawa? Ili turahisishe usikilizwaji wa kesi. Nadhani mmeona hapa kuna baadhi ya kesi tumeziahirisha kwa sababu tu mtu hajaja na kielelezo original. Kwa hiyo inabidi tuahirishe, arudi nyumbani akilete kwanza. Kwa hiyo tujitahidi hilo.
Sasa hii imemlazimu mwenyekiti wa baraza la nyumba la wilaya Kiteto Jackson Kanyerinyeri kuanza kutoa elimu kabla ya mashauri, huku akiwataka mawakili nao wanaowakilisha kesi wananchi hao kutoa elimu kwa wateja wao.
Tusiahirishe kesi pasipokuwa na sababu za msingi. Kwa hiyo niwaombe tu, Ibra pia mtasaidia mawakili hawa kuwaeleza na wengine mwe mnatoa elimu hiyo. Yaani wananchi ambao wanakuja kwenu pia pamoja na wenyewe kama mawakili, pamoja na hilo inabidi mueleze kwamba moja ya kazi ambayo tunatakiwa tufanye ni kuwapa elimu wananchi waje na vielelezo original.
Kwa mujibu wa sheria, mahakama inatoa haki kwa ushahidi, na hapa mmoja wa wahanga hao anasema.
Tunaoishi huku Kiteto huku si maeneo rafiki sana unapoleta ile nyaraka ile document original. Kwa hiyo ndo maana zile tunapenda kutembea na hizi photocopy zaidi. Lakini sasa kwa hali halisia, ili kuonesha kwamba mtu kupata haki zake unatakiwa ile original kuwa nayo, basi tumeshaelimika kwa hili pia.
Wakili msomi Ibrahim Mohamed akizungumzia umuhimu wa nyaraka hizo katika kesi, hapa anasema.
Haki ni ya kwake, lakini inapotea kwa sababu hana nyaraka, ameziacha nyumbani. Na ushahidi, sheria za ushahidi zinataka nyaraka zaidi kuliko maneno. Kwa hiyo ukieleza kwa maneno zaidi na atakayekuwa na nyaraka wewe ukawa huna, basi anakuwa yeye ndo ana ushahidi mzito, kwa sababu tunaona elimu ya kuja na nyaraka mahakamani imekuwa ndogo. Kwa hiyo tumeona tuchukue jukumu hili kabla ya session ijayo ya baraza la ardhi, tuwape elimu wateja na wananchi kwa ujumla kwamba wanapofika barazani lazima waje na nyaraka ili wasipoteze haki zao.
Unapokuwa na karatasi za original inaturahisishia sisi kufanya kazi vizuri inavyotakiwa. Iwapo kama hutakuja na original, basi kesi itakuwa inaahirishwa kila wakati.
Kiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.